Sikiliza. Kafu kuiambia Simba ya nne sio kama amechagua kama uchaguzi.
Hawajakosea kwa maana.
Wameangalia pointi. Nisikilize.
Lakini wanasema kwamba nyinyi mmejipangia wenyewe.
Ngoja nikusikilize. Kwani anaongoza ligi Tanzania ni nani?
Yanga.
Yanga kajipangia pointi.
Hapana.
Si pointi ndo zimefanya kuwa kwanza juu. Kwa hiyo sio Kafu wamesema Simba ya nne. Pointi ndo zimesema, pointi za linki za Kafu. Hakuna timu inayomfikia Simba pale nafasi ya nne kwa pointi. Sasa wanabishana na pointi. Wote kwa kichaa. Ndio maana kwamba mashabiki wa Yanga vichaa. Mimi ninavyokuambia mashabiki wa Yanga vichaa, kwa nini unielewi?
Unamaanisha
Ninavyokuambia mashabiki wa Yanga vichaa wanabishana na pointi. Pointi zinasema kwamba hamna klabu yoyote. Ukiangalia pointi za Simba ndio pointi, hamna klabu inayofikia kutoa pointi namba 1 77 ambao ni national, pointi zinazofuatia pointi ni za Simba. Wewe unabisha eti Simba kajipangia. Kwa hiyo pointi tumejigia wenyewe. Yaani unabishana na pointi. Tunaposema mashabiki wa Yanga wakapimwa akili vichaa, tunamaanisha vichaa wakapimwa akili.
hiyo nafasi ya nne ni ya kwenu hiyo.
Kwa nini unabishana na pointi? Yaani unakaa unabishana na pointi. Nitajie kuna timu gani ya Afrika inafikia pointi za Simba pale namba 4? Nitajie Yanga. Wewe taja Yanga ndio inafikia Simba pale nafasi ya 4. Yaani ukitaka kuja mashabiki wa Yanga vichaa. Ukitaka kuja mashabiki wa Yanga hawajasoma. Ukitaka kuja mashabiki wa Yanga akili zao wakapimwe. Wanabishana na pointi ambayo Simba namba 4 kutokana na pointi alizokusanya. Wewe unabishana nazo. Wewe si chizi wewe. Sasa unavyoona wale kina Uchebe wana akili wale. Kizinga, Uchebe, Sigodi Yanga, si nani, wote vichaa. Yaani wote akili hawana. Mtu mwenye akili huwezi kubishana na pointi. Yaani ukao ubishana na pointi wewe si chizi wewe, huna akili wewe. Yaani mkimwona mtu wote anakuambia Simba sio ya 4, ni kichaa. Narudia, ukimuona hata sio kama sio shabiki wa Yanga wewe mwandishi wewe nani, akikwambia Simba sio ya 4 Afrika, huyo ni chizi kichaa. Kwa sababu Simba inamfanya kuwa wa 4 ni pointi alizokusanya za linki. Hakuna timu inayomfikia Simba katika ukutoa zile timu za juu. Alafu unabisha Simba sio wa 4, kichaa.
Simba kuwa ya nne ni haki yake.
Yaani Simba kuwa 4 hajabahatisha kutokana na pointi. Mimi leo nije kusema eti Yanga ongozi ligi, si nitakuwa chizi. Si pointi anaonekana Yanga anaongoza pointi. Eti nije nisimame eti oh, Yanga amejipangia wao sio namba 1 ongozi ligi. Anaonyesha ana pointi nyingi kuliko timu yoyote, afu useme eti Yanga sio namba 1, si nitakuwa kichaa. Mashabiki wa Yanga vichaa wote. Yaani wote si godi Yanga, wote wanaosema Simba sio ya 4 kichaa.
Unaubisha.
Tena waambie kabisa, mtu wowote anaosema Simba sio ya 4 ni kichaa, kapimwa akili zake, kichaa.
Usikilize.
Tena ana kichaa cha mbwa. Sio kichaa tu, kichaa cha mbwa. Simba ni timu fulani ambao ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukahisi Simba ni timu ya kawaida. Lakini Simba ni timu inayodiskasiwa duniani sasa hivi. Mara ya mwisho mtengeneza jezi aliotengeneza kwa thamani kubwa bilioni 38, mtengeneza jezi ilitengenezwa Man City.
Peke yake.
Mtengeneza jezi wa mwisho aliotia thamani kubwa duniani ni Man City.
Peke yake.
Haijawahi kutokea, ndo anakuja Jayrutty ndo anakuja kutia thamani ya bilioni 38.9. Ni hela nyingi. Thamani ya Yanga yote ile, kama nikupe siri, Yanga ile alioingiza ndani ya miaka mitano, injinia aliyoweka au JSM ni bilioni 3 kutengeneza jezi misimu mitano.
Pata.
Bilioni 3 misimu mitano.
Maana sio mchezo.
Sawa sana milioni 700 700 kila msimu. Huwezi kufananisha na sisi.
Inaonekana kwamba Simba ndio timu tajiri.
VIP ndio timu pekee inaanza kulipa yani timu inaanza kulipa mashabiki mishahara. Yaani shabiki wa Simba anaanza kulipwa mshahara, mpaka waandishi mtaanza kupewa fungu lenu la kulipwa mishahara kwa kuchangia mpira, kuukuza mpira.
Hiyo ukubwa wa Simba.
Simba kuingia nafasi ya 4, ligi imepanda. Thamani ya nchi inaonekana. Mu na kusii unapohoji mashabiki wa Yanga, wale ni vichaa, watakuja kukuvunjia kamera. Mashabiki wa Yanga akili zao vichaa, watakuvunjia kamera. Unapohoji mashabiki wa Yanga kuwa makini, watakuvunjia kamera. Uwezi mtu mzima ambao una akili timamu ubishane na linki ya CAF eti Simba sio ya 4, unabishana na pointi, ni kichaa.
Meshe hiyo.
Hauwezi uje uibishie Simba eti mkataba wake hajatia bilioni 30. Wewe ni kichaa, una akili tena una kichaa cha mbwa.
Sio mchezo.
Lazima wajue, lazima mtu mzima ujitambue, ujue unachokifanya.
Hiyo nawapa Fakti.
Lazima ujue mtu unachokifanya. Mimi siwezi nikae nibishane na mtu eti nimwambie eti Yanga ongozi ligi wakati unaona kabisa ana pointi nyingi.
Uwezi.
Siwezi. Eti mimi leo hii siwezi kuja kusema eti Yanga msimu uliopita hajachukua ubingwa wakati Simba Yanga kachukua ubingwa kwa pointi. Alafu leo hii unaambiwa Simba 4 unabisha eti Simba sio 4 kajipangia mwenyewe wakati pointi zinaonekana. Basi tutajie mwenye pointi kumfikia Simba. Chizinga kichaa, Madevu kichaa, Godi Yanga kichaa, Mwalimu Yanga wote vichaa, Mchome kichaa, wote vichaa.
Sasa inaonekana ya kwamba nyie Simba Sports Club nyama ndio klabu tajiri bwana.
We unamjua Simba?
Namjua.
We unamjua Simba?
Unamjua.
Sikiliza, tunapoongelea Simba Sports Club tunaongelea klabu kubwa kutoka Afrika. Yaani tunaongelea klabu namba 4 kutoka Afrika, si ndio?
Ndio.
Na tunaongelea klabu tajiri namba 2 kutoka Afrika, kutoka National Ahly. Klabu inayofuata ni Simba Sports Club ambao utajiri umetangazwa jana.
Sasa.
Simba mpaka sasa hivi imetangaza thamani ya utengenezaji wa jezi bilioni 38 na pointi zake.
So mchezo.
Ni hela nyingi sana sana sana, hela nyingi sana. Yaani tunamaanisha ni bilioni 5 kwa kila mwaka ndani ya miaka mitano.
Ndio.
Tunasema bilioni 5 na pointi zake kwa kila mwaka.
Sasa.
Simba Sports Club ni klabu ya mfano, ni klabu ya kuigwa kutoka Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati pia ni klabu ya kuigwa. Ndio klabu iliyotengeneza thamani ya mpira kutoka Tanzania. Leo hii Simba Sports tunayoongelea imetangaza tenda ya uzabuni wa utengenezaji wa jezi. Hiyo tenda imegombaniwa. Yule bwana Jayrutty sio kama alikuja tu na kupewa tenda. Tenda iliyoko mezani watu wakagombania. Anomaliza mkataba wake vunja nani Sunderland kati ya hela yake. Hela sio ndogo, ni nyingi. Vunja Bei pia alitaka kurudi kati ya hela yake, hela sio nyingi, ndogo, ni nyingi. Pia kuna kampuni tofauti tofauti za Kichina pia wametia hela zao. Lakini huyu bwana Jayrutty, hata tunaweza tukasema huyu ndugu yetu Muhaya, Mtanzania mwenzetu, Muhaya mwenzangu, Jayrutty, Muhaya mwenzangu, katia bilioni 38.9.
Haya.
Ni kijana mdogo mwenye miaka 32. Hatutaki kujadili utajiri wake upata vipi, kila mtu ana mipango yake ya kimaisha. Hii ni thamani kubwa sana kwenye klabu yetu ya Simba Sports pamoja na nchi. Tunapoongelea bilioni 38 ni bajeti ya wizara.
Sawa sawa.
Tunaongelea bajeti ya nchi. Simba Sports Club inakuja kufanya ukombozi kwenye mpira, si ndio? Lakini ukiangalia hii bilioni 38 haihusiani na ahadi alizozitoa. Katoa ahadi za kutengeneza hospitali au vituo vya afya vya klabu, katoa ahadi ya kutengeneza ofisi za klabu, katoa ahadi ya kujenga uwanja.
Zabuni wenu.
Nisikilize bwana Mungu, hiyo bilioni 30 haihusiani na ahadi.
Kuelewa.
Ahadi zipo kivyake, bilioni 30 zipo kivyake. Chekine mu cha kukumbusha kitu msokijua labda waandishi na Watanzania na watu wenye roho mbaya na watu wenye nia mbaya na Simba, kitu cha kuambia, yule ni mdhamini wa kutengeneza Simba na vifaa vyake, sio mdhamini mkuu.
Kumbushe kwa ujumla wote. Unawasanua kabisa.
Mdhamini mkuu bado hajatangazwa na atajulikana atatia shilingi ngapi. Mdhamini mkuu wa timu ambaye Mbete sasa hivi anamaliza muda wake. Hiyo bilioni 30 ni mdhamini wa kutengeneza jezi.
Basi.
Bado mdhamini mkuu, bado kuna Mo Dewji. Hebu kidogo nilinganishe hivi vilabu viwili tupe ili tupate mwanga, tuweke hivi mwanga tu uone.
Watu waelewe.
Tunapoongelea Simba inaendeshwa kiinternational, watu watakuwa leo waelewe kwa nini Simba ni international.
Kwa nini?
Au uongozi wa Simba una elimu kwa nini?